Inawezekana package hasa inayohusu ustawi wa jamii haijaingizwa kama tunavyotarajia katika mpango wetu wa PlanRep ambao wenzetu wa PA3 wametusaidia sana kuhakikisha tuna uasisi na mipango yetu tunafanya vizuri. Na mpango huu naomba niwaambie umeleta faida kubwa sana. Pale awali wataalamu wetu walikuwa wakifungiana huenda miezi miwili, miezi mitatu wanapanga bajeti. Lakini kupitia mpango wa PlanRep umetusaidia sana, mambo yanafanyika kiurahisi na hata gharama za matumizi ya watu per diem, wamesafiri, wamekuja Dodoma, wamefanya hivi, zimepungua. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa tumesaidia katika mipango ya serikali. Lakini package ya ustawi wa jamii imejionyesha kwamba haijaingia vizuri. Lakini hapa nikifanya reference ya mkuu wa mkoa wa Morogoro, dakika chache alizotoka hapa amezungumzia matatizo mbalimbali ya ustawi wa jamii katika mkoa wa Morogoro. Lakini tujiulize, leo serikali kupitia wizara mbalimbali, Wizara ya Afya, TAMISEMI, Maji, Mambo ya Ndani, Katiba na Sheria, Madini na wizara zingine zote. Tukija katika upande wa wadau wa maendeleo, investment kubwa zinazofanyika ya uwekezaji katika swala zima kushughulikia swala la ustawi wa jamii. Lakini leo katika NGOs ngapi ziko nchini mwetu tunashughulikia tatizo hilo hilo moja. Lakini leo pita mfano mdogo, ukipita pale mtaa Mnazi Mmoja unakutana na watu ombaomba, watoto wa mitaani, watu waliokata tamaa. Hau hivi hizi fedha zote zinaenda wapi? Mbona matatizo yamekuwa makubwa sana? Hivi kweli tunaimba wimbo mmoja, mipango yetu kweli inaenda kutatua tatizo moja la msingi lililoko katika jamii? Hilo ndio swali nadhani.